Makutano mambo andu aitu wa mbere ni wega ni kwiumiria ni.
Kwa mfano huyu Nzangi si akaribie hapa, asimame hapa karibu badala ya kukaa so that mnaweza kuona maprincipal vizuri. Sasa mimi jana tulikuwa na
Harambee! Kasongo! Kasongo! Kaongo!
Na kila kimaka one time, one time, one time, one time, one time. Asante sana, lakini kiasi tu vile mmeona tumeungana hivi.
Harambee! Ndio sasa niwapee viongozi hapa Embu na hapa Kirinyaga, si ndio?
Aya, kamumere oguo ino ni makutano. Walikuwa wanasema hatuwezi simama hapa. Hapa ni wapi? Wapi? Wacha nione kelele kelele kuona Riggy G. Mlikuwa mmemiss. Wakipanga vile wataendelea kunyanyasa sisi wasikie. Mko tayari? Mko tayari? Na hapa ndiyo Embu, Kirinyaga na Murang'a zinakutana. Neza bio, neza bio, si ndio? Sasa hapa tuko na mwito moja.
Tumeshikana viongozi washupavu wa Kenya na tumekubaliana jana tutatoa kiongozi mmoja wa kupigana na Kasongo, si ndio? Si ndio? Tukiamua tuseme ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura? Tukiamua ni Martha Wangari Karua, mtampigia kura? Tukisema ni JB Muturi, mtampigia kura? Tukisema ni huyu Kalonzo Musyoka, mtampigia kura? Na sasa na hao wenzangu wakiamua ni Riggy G, mtanipigia kura? Kwanza wakisema ni mimi, hii Kasongo nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mliona jana huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi, anasema sisi ni wakabila, si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya mlima tukishikana, anasema ni ukabi. Anafikiria sisi ni wajinga. Na mimi niseme, mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya mlima ni adui ya mlima Kenya. Nĩguo andũ aitũ, mũndũ wothe ũrahũthĩrwo na Ruto kũgayania kĩrĩma nĩ thũ itũ. Nĩguo? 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 Na watu wanatumiwa na Ruto. Wewe gavana Waiguru, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili? Ruto ako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley ndio aweze kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane. Si mimi niliungana na Martha Karua? Si tumeungana na JB Muturi? Si tumeungana na Linturi? Huyo si ni uwerevu? Sasa huyu Karinda, huyu wa hapa Embu, ndio anatumiwa na Ruto wakiwa na ile mtu anaitwa Soprano kugawanya sisi. Mtakubali? Mtakubali? Wewe William Ruto, wacha kufikiria watu ya mlima ni fala. Unatumia pesa kugawanya sisi, alafu wewe unaunganisha jamii yako. Unafikiria sisi ni wajinga?
Leo kama Wakenya wenzenu tuko hapa kuwaomba ninyi mliomsaidia na Riggy G alimshikilia, nusu ya kura zake alitoa hapa kwenu. Tunawaomba jamani, tushikane tukomboe taifa letu kutoka kwa Zakayo na ushuru wake. Wangapi wanasema Zakayo aende aende? Pili, tukomboe nchi yetu kutoka kwa Kasongo na ufisadi na wizi. Anaendelea kupora taifa letu. Yeye alipoingia kule State House, azima yake ilikuwa eti akuwe tajiri kuliko familia ya Moi na familia ya Kenyatta. Mwaka jana ameorodhesha kuwa yeye ndio rais mfisadi kuliko marais wote bara la Afrika. Kweli si kweli? Wiki hii, mwezi huu, ameorodheshwa kuwa yeye ndio rais tajiri kuliko marais wengine Afrika hapa. Hiyo pesa mnajua ametoa wapi? Si ametoa kwenu? Alisema pesa bottom up, pesa mfukoni. Lakini hakumwambia ni mfuko wa nani. Kumbe pesa yote imeenda kwa mfuko wa nani? Kasongo. Aende asiende jamani? Mumeamua aende.
Mumeamua aende. Tangu aingie huko 2023 aliua vijana wengi Gen Z. 2024 maGen Z wengi wakauawa. Hadi sasa miaka 3 ya Ruto, zaidi ya vijana 200 wameuawa. Zaidi ya vijana 100 wametekwa nyara, akiwemo Billy Mwangi, kijana kutoka Embu, tuko naye hapa. Na sisi tumesema mambo ya kuteka vijana wetu nyara, mambo ya kuua vijana wa Gen Z wa Kenya lazima yakome. Na hayo kukoma, Zakayo must, Kasongo must.
Ukimsikiza mtu anaitwa Kipchirchir Ruto, mmemsikia akiongea ati anasema hii nchi inaweza kuwa kama Singapore. Ni kweli hii nchi akiwaachia nyinyi mfanye mjitawale inaweza, lakini hii nchi haiwezi kuwa kama Singapore. Kama kila siku asubuhi akiamka, ni nini nitaiba leo? Ni sehemu ya ardhi gani nitaenda kuiba? Ni wizara gani iko na pesa wanataka kununua? Sasa nasikia ati ametuma watu waende kumnunulia ndege mbili. Ndege za kumbeba yeye, na amebakisha miaka 2 tu. Tumpeleke Sugoi. Alafu kutoka Sugoi tumpeleke kotini, sio? Si lazima. Mtu amesimamia mauaji yale yamefanyika hapa Kenya. Mtu anasimama mbele za watu mchana kusema watoto wetu wapigwe risasi mguu. Huyo mtu kweli hatakiwi kuwa Kamiti? Kila siku Ruto akiamka, wa nani anapiga kelele pale? Oh, tunataka kutengeneza mtandao ndio tuone vijana wadogo akina Billy Mwangi hapa. Kijana kama huyu, badala ya ujue huyu ndiye tegemeo la nchi. Nchi inategemea vijana wao, watoto wao. Elimu, pesa ya elimu inachukuliwa inalipwa kwa mashule zenye haziko. Ukiuliza Ruto swali hilo, wewe ni mtu wa kupelekwa jela, utashtakiwa na terrorism. Umeuliza pesa hii imelipwa hizi shule 50, shule 50 zimeoneshana kwamba haziko. Mahospitali kule zimeonekana zimelipwa pesa na ni nyinyi mmechangia hiyo pesa. Hata hizo za capitation, si ni ile kodi mnalipa? Ukiuliza swali hilo umekuwa terrorist. Hii nchi wanatuambia itakuwa kama Singapore mwaka gani? Kama kila siku ukiamka unafikiria wizi, unafikiria mauaji, kupora nchi. Na ni lazima tumesema kama timu moja hii ya kukomboa nchi hii, we must make it absolutely clear that you will never use your position in government to steal from the public.
Tuko pamoja vile mmetuona, tuko tayari kuwafanyia kazi, msilegeze. Hata mkiletewa pesa kiasi gani, ukitaka kula kula ni yenu, lakini kura yako, chunga maisha yako na nini na kura yako. Tumekubaliana? Tutakaa tukipitia kuwakumbusha, na wale vijana hawana voters card, kwanza wachukue ID, kisha wachukue nini? Voters card. Na mkiwa na shida mtuelezee.
Sababu ya kusimama na vijana, aliona aniweke ndani na niite terrorist. Mimi na yeye nani terrorist? Mimi na yeye nani terrorist? Wangapi wanasema Kasongo ni terrorist, terrorist, terrorist? Akaniweka ndani, akajaribu kuhonga hata majudges. Akatafuta watu ndio waende waseme mimi nimekuwa nikipeana pesa watu waandamane. Lakini naye wakili Kalonzo Musyoka wakiwa wameshikana na wengine wote wakanitetea mimi. Mimi ni free, natembea bila wasiwasi kwa sababu ya Mungu. Na mimi nataka kumweleza kwa sababu najua anatuangalia. Wewe Kasongo, ulikuwa unadhani unatuangusha, unatuweka chini. Sasa tumepata misuli, tuko sawa. Na nataka kuwaambia hivi, tumekuja hapa tukawa promise vitu mingi. Tukasema tunatatua shida za mashamba.
Kasongo ameshindwa kutatua, mupe nafasi hii jeshi ikuje itatue hiyo maneno, ndio tuendelee sawa sawa.
Wazalendo ndio mtakomboa nchi hii. Mtaikomboa nchi hii kutoka kwa uongozi mbaya wa William Ruto. Nyinyi mko tayari? Sababu hii haitakuwa siasa ya kawaida. Hii ni kura ya kujiokoa na kujikomboa na kukomboa nchi. Tangu Kenya ijinyakulie uhuru, hakujaonekana uongozi wa kimambavu kama huu wa Bwana Ruto. Watoto wanauawa, anasema wapigwe risasi maguru. Alisema hivyo? Na sisi jana tulisema, yeye alisema watoto wapigwe risasi maguru, na sisi nasema mko tayari kumpiga risasi? Wangapi wa tayari kupiga Ruto risasi? Hiyo risasi haitakuwa ya maguru kama yeye. Yeye tunampiga risasi kwa ballot ili awe one term. Harambee! Harambee! Yaani hiyo risasi moja kwa kupiga kura vijana Gen Z, kina mama, wazee, na hakuna kugawanya.